Alaikum, karibu jikoni kwetu. Ramadhan Mubarak.
Hichi ni kijiko kimoja na nusu cha supu hiyo stoki na kijiko kimoja cha chumvi. Hii ni thomu viwili na pilipili hoho ni mbili hizi, na kipande kidogo cha pilipili boga, kitunguu saumu kikubwa kimoja, limao na ndimu. Nimetumia limao na ndimu, utajua kwa sababu gani nimetumia, lakini unaweza kutumia kati ya moja hizi tu. Na hii ni nyama gramu 300. Hizi mbatata ni kilo 1. Tutaenda kuteleka mbatata zetu, alafu tuanze kuchanganya nyama yetu. Natia maji mpaka yafunike viazi vyetu, alafu tunaviteleka. Yakishafunika tu hapa tunateleka na chumvi kidogo. Tunateleka viazi vyetu hapa, na hapa tunaanza kuchanganya nyama yetu. Sasa kwa kutia hichi ni kijiko kimoja cha mafuta cha kulia, mimi nimetumia olive. Tutaanza kwa kutia vitunguu, tukaange kidogo ili kuvitoa vitoke harufu tu ya ile ubichi ubichi. Tutatia kama tumekaanga kama dakika moja hii, tutatia pilipili yetu boga hii, tutachanganya hiki kitunguu saumu na pilipili hoho. Na karoti yetu hii tumeigrate ile kama uliiona pale, nimeigrate kidogo kidogo hii. Hii chicken yetu stock ya stock tunatia kidogo na chumvi. Hii nyama yetu tuliipika mapema kama unavyoiona hivi, tuliichemsha mapema. Tunatia karoti zetu, tunachanganya mchanganyiko wetu mpaka uchanganyike uwe kitu kimoja. Baadaye tutakuja kuweka ndimu yetu. Mimi napenda kutia ndimu hapa kwa sababu ndimu ina ladha ya pekee yake kwenye katlesi hizi za nyama. Ukila ina testi vizuri. Hapa tunatia hiyo ndimu yetu tumeshaikamua, tunaipika mpaka ikauke. Hii nyama usije ukaona sijatia pilipili manga uzile, lakini hii nyama nilivyoichemsha niliitia pilipili manga, uzile, tangawizi na kitunguu saumu tu. Sikutia spice nyingine kwa sababu tupate ladha ile yenyewe ya katlesi za nyama. Tunaiona kama unaiona ina maji maji kidogo, nyama yake isikauke kwa sababu zisiwe kavu pale ndani katlesi zika haziko na juice juice vile. Bora ziwe na maji maji kidogo. Bora batata ziwe kavu kuliko hii. Viazi vyetu huku vinachemka. Hivi viazi unaweza kupika kama dakika 10 Inategemea na hivyo viazi vyako ulivyotumia, lakini kaa dakika 10 na hii tunaizimia tayari. Viazi vyetu viko tayari, sasa hivi tunaenda kuvimwaga maji. Tunazima jiko na viazi vyetu hivi viko tayari hapa, tutaviponda ponda kwa sababu viwe vimoto. Unaona hivi tuviponde kabla havijapoa. Tunatia ile chumvi yetu na ile stoki yetu, lakini tizame chumvi kwanza uionje, hamna chumvi. Tunatia na ndimu yetu kidogo kidogo na limao, hili ni limao ile ukali wetu uliobakia. Tayari viazi vyetu. Sasa tutataka kufanya katlesi zetu tuzichanganye pamoja. Fanya saizi yako kama hii mwenyewe unaopenda, alafu unafanya kishimo, unatia. Unaiona nyama yetu iko maji maji, baadaye unafunga. Unafanya shape unaotaka kama hii, ama unataka kufanya shape ya kama kababu, lakini nafanya hii madhari hizi za nyama. Na sasa hivi tunataka kutengeneza unga wetu wa kufanyia. Kama unayo hii unapenda, mimi napenda kutumia. Unatia kidogo kwa sababu hiyo ni tip. Na unga huu unachanganya kijiko kimoja, unachanganya vizuri, unaanza kufanya katlesi zetu kwa kuzitia unga. Unazigaragisha mpaka ziingie yote. Tayari tushazitia katlesi zetu. Sasa hivi tunataka kubanja mayai ili tuchome, na natumia mayai mawili tu. Imeshachanganyika vizuri. Tunaanza kwa kutia mafuta kwenye frying pan yetu hii.
Tunasubiri yapate moto. Unaona hivi yanavyochemka. Na hapa nisharekebisha karatasi yetu ya kuchujia mafuta, na huu mwiko wetu wa kugeuzia. Mafuta yako tayari, tunachovya. Unaona hivi tunavyogarabisha. Bismillah. Tunatia moja baada ya nyingine. Zishabadilika rangi, nimezigeuza, na hapa umeona rangi yake. Hapa kupika sio time kubwa, kama dakika 2 hivi unageuza, dakika 1, kwa sababu moto wake huu nimetumia moto mkali. Unajua usitumie moto mdogo mdogo. Naona tayari katlesi zetu. Tutaziweka hapa kwa ajili ya kuzipiga mafuta. Unaona hata huku ukigeuza imeiva vizuri. Unaona ina rangi nzuri. Tutamalizia kwa kuchoma hizi nyingine. Tayari katlesi yetu kama unavyoona ndani iko na maji maji hivi, iko nzuri. Na hii ile ndio ifanya kama design ya kababu, unaiona nini yake ilivyo.
Don't forget to like, subscribe, comment down below and turn on post notifications.